Hili ambapo kutana na Mercy Tarus, mwanafunzi aliyewasha moto kwenye mtandao wa jamii baada ya video kusambaa akionekana akiwakaripia viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusiana na mpango tata wa elimu katika mataifa ya Canada na Finland. Tarus anasema hali ngumu ya maisha ilimsukuma kufanya hivyo na wala hana majuto yoyote kwa kuzungumzia changamoto zinazomkabili. Elvis Kosgei takuwa amekutana na mwanafunzi huyo mkakamavu na nitakuwa naungana naye. Naarifiwa kwamba nitakuwa nazungumza moja kwa moja na mwanafunzi huyo Mercy Tarus ambaye atakuwa anatueleza moja kwa moja kuhusiana na maandamano ambayo yanaendelea kwenye kaunti ya Uasin Gishu. Mercy, video yako imesambaa mtandaoni kuhusiana na vile vile hisia zako kuhusiana na maandamano hayo. Elvis, hali ipoje kwenye kaunti ya Uasin Gishu?
Naam, kama unavyoona wazazi na mbali kwa karibu kutoka kaunti nzima ya Uasin Gishu hii leo wametatiza shughuli za uchukuzi, na kama unavyoona wamebeba mabango ya kuwakashifu viongozi wao wakiwataka kuwajibika kwa kiasi kikubwa, manake wanahisi kwamba wamefilisiwa jasho
Shida ni nini nyinyi? What is wrong with you guys?
Jua limewaka.
lao. Kwa hivyo unavyoona hii ni barabara ambayo ipo katika mji wa Eldoret, na wameanzia katika afisi ya kamishna mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu ambapo wameupeleka waraka wa kutaka viongozi hao waweze kuwajibika.
Na kuonekana. We've been out. Because now you get to interact with the people now and also getting the real situation on the ground.
Hali kadhalika walitishia hata kuvamia makao makuu ya kaunti, vile vile kuwatafuta viongozi wao ili kuendelea kupaza sauti zao, hususan kuhusiana na haya mambo ya Ufini na Kanada.
Yes.
Itabainika kwamba wanapoelekea hivi sasa, tunataarifiwa kwamba katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC huku mjini Eldoret, halikadhalika kupeana barua ambayo itasaidia pakubwa katika kufanikisha uchunguzi.
Leo kama jua sasa ndio kushuka.
Itabainika kwamba sakata ya Finland pamwe na nchi ya Kanada imeendelea kutokota katika kaunti ya Uasin Gishu kwa muda, kiasi cha wakazi hao hata kutishia kuvuruga kongamano la ugatuzi ambalo linatarajiwa kuanza mnamo tarehe 15 hadi tarehe 19. Wanasema nia na madhumuni ni kuwataka wale magavana ambao watakuwa na kongamana katika kaunti hii wajue kwamba ugatuzi hautakuwa na maana pasipo labda maslahi ama haki yao kuweza kusikizwa kwa kiasi kikubwa. Itabainika kwamba palikuwepo na mkutano na viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu mnamo siku ya Alhamisi, halikadhalika siku ya Jumatatu, ambapo tukamwona huyo binti kwa jina la Mercy Tarus ambaye alikuwa ni mwingi mwenye jazba, akiweza kuonekana kukasirishwa na jinsi viongozi hao wamekuwa wakiuendesha mchakato mzima.
Jua? Hapana, hapana, hapana. Sija. Kuna mwezi nyingine, hapana, kuna mwezi nyingine. Tumeenda. Ni vile Ama nataka reverse.
Kwa hiyo jambo tu linaloendelea hivi sasa ni kwamba ni maandamano ya amani.
Jua leo jua linanitesa.
Tumeona kwamba vitengo vya usalama vipo, japo si kuwazuia, bali kuhakikisha kwamba labda hapatakuwa na
Na ni saa 5.
Live TV Wifi ilifika hiyo matatizo
yoyote hatihati ama kuvuruga jambo lolote lile katika kaunti hii ya Uasin Gishu.
pata
Hapa hakuna jua.
Labda kukufahamisha tu
Tana River.
huko ni
kiasi kikuu ambacho kinazozaniwa hapa ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wapo kule katika nchi ya Finland,
Na Garissa.
Garissa kwa sababu
na kuna wale ambao vile vile
Eh?
ni
hawakufanikiwa kwenda. Kwa kikuu zaidi ni kwamba serikali ya kaunti ilitoa habari juma lililopita na wakasema kwamba kuna tayari shilingi milioni 68 ambayo imetolewa kwa wale wazazi
Too hot.
low
ambao watoto wao hawangetaka kwenda, jambo ambalo likashifiwa kwa kinywa kipana na wazazi hao wakisema kwamba hakuna pesa zozote ambazo wamepokea.
low price.
Kikuu zaidi ni vile vile kuna pesa ambazo wanadai kwamba zilitumika kuwalipia wale wanafunzi ambao wapo kule Finland ilhali wana wao wajaenda.
Iko. Ni moja tu inaenda, wakimaliza wanakuja
Kwa hiyo kuna mkanganyiko tu, na tumeona taarifa na sehemu tofauti tofauti.
Leo Samburu. Zero cross.
Tumevuka sasa tuko Samburu.
Hivi majuzi tumeona viongozi wa kaunti akiongozwa na gavana wa kaunti hii Jonathan Chelili Mbii, naibu wake John Barorot na seneta wa kaunti hii Jackson Kiplagat Mandago,
Leo no cross. Wala river.
Oh, lazima tuvuke mto.
wakisema kwamba wazazi wawe na subra, wakawataka angalau wawape juma moja ili waweke vichwa vyao pamoja, wajue suluhisho hasa itakuwa ni ipi hasa ya jambo hili ambalo maji yameonekana kuzidi unga, jambo ambalo wazazi wakasema hapana, manake waliona kwamba chenga chenga nyingi na kuchezewa shere kutoka kwa viongozi hao, basi wakasema hamna, wataendeleza maandamano hadi wale wadau wanaohusika Waweze kuwatimizia haki zao na kuwarudishia pesa zao.
Until you cross the river, that's when you get to Samburu County now. A section of it is in Samburu, a section of it is in Isiolo.
Kwa hii leo ni maandamano ambayo imeanzia afisi ya kamishna mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu, ikapitia pale serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, na wanapoenda hivi sasa ni katika afisi ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ili kupeana waraka wao ili matakwa yao, ili warejeshewe pesa zao ambao wanadai kwamba wamefilisiwa na kufunjwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu.
Na asante Elvis Kosgei atakuwa anaendelea kufuatilia taarifa hiyo. Kumbuka wanaoghadhabishwa na mkanganyiko huo ama vilevile utata wa mpango wa elimu wa nchi ya Ufini na Canada wame vilevile tishia kufanya maandamano na kusitisha lile kongamano la ugatuzi ambalo litakuwa linafanyika kwenye kaunti ya Uasin Gishu, hususan kwenye mji wa Eldoret ambalo linatarajiwa kuanza juma lijalo, iwapo matakwa yao yatakuwa hayajatekelezwa ipasavyo, ambapo ni kurejeshewa hela zao wanazodai walitoa katika mpango huo wa tata wa elimu ya Ufini na Canada. Na sasa tuzamie hili ambapo matembezi ya mwaka huu ya ngamia maarufu kama